Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi ni Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa tukikuarifu habari za kitaifa, kimataifa, lakini bila kusahau leo ni siku ya Jumanne, tuna dawati la afya. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu tulizokuandalia hivi leo. Rais wa Jumuiya ya Madaktari nchini Uganda amesema anaunga mkono mgomo unaofanywa na wafanyakazi wa afya ambao wanaishutumu serikali kwa kutotengeneza mazingira bora ya kufanyia kazi ili kuweza kushughulika na mlipuko wa Ebola nchini humo. Biashara zimeendelea kufungwa katika baadhi ya maeneo nchini DRC wakati wananchi wakipanga maandamano ya kutaka jeshi la MONUSCO kuondoka nchini humo. Naam, tunaanza na taarifa huko Uganda ambapo rais wa jumuiya ya madaktari nchini Uganda amesema anaunga mkono mgomo unaofanywa na wafanyakazi wa afya ambao wanaishutumu serikali kwa kutotengeneza mazingira bora ya kufanyia kazi ili kuweza kushughulika na mlipuko wa Ebola nchini humo. Dr. Sam Oledo, rais wa chama cha wafanyakazi nchini humo, amesema wakati madaktari wako tayari kufanya kazi zao, lakini wanahitaji kuwa salama kwanza. Wafanyakazi wa afya wamevunjika moyo na wana wasiwasi. Wote walioko katika eneo la kufanyia kazi kwenye Ebola lazima wawe na vifaa vya kulinda usalama wao. Idadi ya vifo kutokana na mlipuko wa Ebola nchini humo imefikia 23, maafisa wa afya wameeleza. Bwana Emmanuel Ainebyona, afisa wa habari mwandamizi, amesema ripoti inaonyesha hali ya sasa kwamba kati ya watu 36 wanaodhaniwa wameambukizwa na Ebola ni 18 hadi sasa wamepata uhakika wana virusi na kesi 18 hazijathibitishwa. Wakati huo huo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitangaza kwamba hakuna Ebola tena mashariki mwa jimbo la Kivu Kaskazini. Waziri wa Afya Jean Jacques Mbungani Mbanga alisema katika taarifa Jumanne. Mlipuko wa 15 katika taifa hilo la Africa ya Kati umezuka wakati kesi mpya ya virusi hivyo vinavyoua ikithibitishwa mashariki mwa Beni kwenye mji huo Agosti 22. Na tukielekea huko DRC ni kwamba biashara zimeendelea kufungwa kwa siku ya pili mfululizo leo huko mashariki mwa nchi hiyo ambako wananchi wanaendelea kushinikiza jeshi la MONUSCO kuondoka huko. Maandamano makubwa yamekuwa yakifanyika katika jimbo la Kivu Kaskazini ili kuitaka serikali kuchukua hatua za kuondolewa kwa walinda amani hao. Kwa njia ya Skype tunaungana na mwandishi wetu Austere Malivika kutuarifu zaidi. Malivika, karibu sana, lakini kwanza nianze kwa kukuuliza wanaoandaa maandamano haya wana ujumbe gani?
Asante sana Mary Mgawe. Ni kwamba wale wanaoandaa maandamano ya kupinga uwepo wa kikosi cha Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mashirika ya kiraia, mashirika ya vijana na hasa taasisi mbalimbali. Wote wanasema kwamba wana vitu vitatu wanavyoviomba kwa serikali. Ya kwanza ni kuomba MONUSCO iweze kuondoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu wameshindwa kutekeleza majukumu yao ya kuweza kulinda usalama wa wananchi na kuzima mauaji maeneo ya Beni pamoja na Ituri na vile vile kumaliza uasi wa M23 ambao hivi sasa uko wilayani Rutshuru kwenye mpaka wa Uganda sehemu moja, na sehemu nyingine ikiwa ni mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lingine wamesema kwamba wanataka serikali iamrishe jeshi la Kongo liweze kupambana na waasi wa M23. Alafu la tatu wamesema kwamba hawataki tena uongozi wa kijeshi kwa sababu mikoa Kivu Kaskazini na Ituri inaongozwa na magavana wa kijeshi. Hii ni kulingana na hatua iliyochukuliwa na serikali ya kuweka uongozi wa kijeshi ili waweze kuhakikisha wanapambana na kumaliza uasi, kwa sababu wanasema maeneo haya yamepitia kwa muda mrefu na machafuko na imekuwa na makundi mengi ya waasi.
Malivika, biashara zimefungwa na shughuli mbalimbali pia zimefungwa kwa madai ya kutaka MONUSCO waondoke sasa, pamoja na kumaliza uasi wa M23. Je, kuna jambo lolote litaweza kubadilika kutokana na mgomo huu na haya maandamano?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe nilimuuliza mmoja wa walioandaa maandamano na mgomo, kwa sababu ya kwanza kulikuwa kwanza maandamano na ya pili wakaitisha mgomo kwamba duka zote, shughuli zote, benki zinafunga. Hiyo wameitisha. Nikamuuliza, je, mnadhani haya yanaweza kuleta suluhisho ama MONUSCO wakiondoka? Wanasema pengine inaweza kusaidia kwa sababu itasaidia viongozi wa serikali ya Kongo wenyewe kuweza kujitegemea kuliko kwa mara nyingine kutegemea Umoja wa Mataifa. Na wengine wanasema kwamba hao waandamanaji kweli malalamiko yao yatasikika, lakini hawana uwezo wa kuondoa Umoja wa Mataifa kwa sababu kuna vipengele na mikataba mbalimbali kabla Umoja wa Mataifa uje hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo inabidi baraza la Umoja wa Mataifa na vile wale wanaokuwa katika lile baraza la Umoja wa Mataifa wenyewe waamue kwamba tunaondoka Kongo, je, hakutakuwa tena tatizo lingine? Kwa hiyo ni mchakato mrefu kusema kwamba Umoja wa Mataifa uondoke Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila rais wa Kongo alisema kwamba
Serikali yenyewe inasema nini kuhusiana na uamuzi huu wa wananchi?
serikali ilisema kwamba lazima wapewe muda, kwamba kuna ile wanaita transition, yani kuwe na mikakati fulani kwamba kabla Umoja wa Mataifa waafikiane hiki na kile, kuna mambo fulani lazima waafikiane kabla MONUSCO waweze kuondoka. Hawawezi kuondoka kwa ghafla ama kufukuzwa, ni lazima kwanza serikali na MONUSCO wakae wakubaliane kwamba tunaondoka, tunaacha hiki na hiki kinabaki na hiki kitafanyika.
Na je, wapiganaji wa M23 wanasema kitu gani kuhusiana na madai ya wananchi na hasa Jumuiya ya Africa Mashariki kupeleka wanajeshi wake huko?
Asante Mary, dakika chache nilikuwa nimezungumza na Willy Ngoma, msemaji wa jeshi waasi wa M23, akasema kwamba haya maandamano ya wananchi wanayaelewa na wanasikia vizuri kwamba wanahitaji serikali ya Kinshasa iweze kutekeleza makubaliano yao. Nimemuuliza ni makubaliano gani, hakutaka kuniambia ni makubaliano gani, lakini amesema kwamba serikali yenyewe inafahamu. Na nikamuuliza, je, mnaonaje kwamba mtapigana na kikosi cha nchi za Africa Mashariki ambao kinakuja? Akasema kwamba wakija kushindikiza amani watakubali, lakini iwapo watajaribu kupigana nao, nao watapigana kwa sababu itakuwa ni kujilinda. Akaongeza kwamba wao ni raia wa Kongo na hakuna sehemu nyingine wanaweza kwenda, kwa sababu rais wa Kongo alipokuwa Marekani alisema kwamba lazima M23 iondoke Bunagana, Rutshuru na vijiji vingine warudi, lakini wao wanasema watarudi wapi? Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ambapo bado ipo, kwa sababu wakati ambapo tunazungumza kuna wanajeshi kutoka nchi za Africa Mashariki wanakuja hapa mashariki mwa Kongo. Jeshi la Burundi tayari liko Kivu Kusini, Kenya wanakuja, wanasubiriwa vile vile Tanzania. Kwa hiyo wanakuja kuungana na jeshi la Kongo, lakini wengine wanasema kwamba
Aha, lakini Malivika, MONUSCO yenyewe inasema nini kuhusiana na shinikizo hili ambalo ni la karibuni kabisa, shinikizo la wananchi?
MONUSCO inasema kwamba lazima wananchi wa Kongo wao watulivu, kwa sababu hivi sasa watabadilisha mbinu na wameelewa kitu gani wananchi wa Kongo wanahitaji na kitu gani kitafanyika. Ndio MONUSCO nasema kwamba lazima wananchi wa Kongo wangewapa muda ili kuweza kushirikiana na hivi vikosi vinavyokuja kuhakikisha kwamba wananchi wa Kongo wanapata amani. Wanasema kwamba iwapo wananchi wenyewe wataenda kwa haraka, pengine mambo yanaweza kubadilika na haitasaidia kwa siku za usoni.
Shukran sana Malivika kwa taarifa hiyo, na tutategemea kupata mengi kutoka kwako kadiri siku zinavyoendelea.
Asante sana Mary Mgawe.
Naam, wiki mbili baada ya kuapishwa kwa rais wa tano wa Kenya, Rais William Ruto ametangaza baraza lake la mawaziri ambalo linabidi kuchunguzwa na bunge kabla ya kuidhinishwa. Hata hivyo, jambo linalotarajiwa kuzusha mdahalo mkubwa ni kujumuishwa katika baraza hilo majina ya wanasiasa walioshindwa katika uchaguzi mkuu uliopita. Baadhi ya waliochaguliwa ni Kithure Kindiki, Wizara ya Usalama wa Ndani, Njuguna Ndung'u, waziri wa fedha, Aden Duale, waziri wa ulinzi, Alfred Mutua, waziri wa masuala ya nje. Kabla ya kutangaza baraza lake jipya la mawaziri, Rais Ruto alikutana na mawaziri wote wanaoondoka ofisini katika ikulu ya Nairobi. Katika mkutano huo alikutana na mawaziri ambao walikuwa wametofautiana vikali na Ruto tangu mwaka 2018 wakati wa handshake iliyofanyika kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga. Na wakati huo huo, kaskazini mwa Kenya katika kaunti ya Turkana, athari za mabadiliko ya hali ya hewa ziko wazi. Takriban 80% ya wakazi hawana uwezo wa kupata maji safi kila siku. Ukame umepelekea kufa kwa mifugo huku chakula kikiwa shida kupatikana. Ripoti ya Joseph Ochieng inayosomwa hapa na Mkamiti Kibayasi inaeleza zaidi.
N Akitela, mkazi wa Lodwar katika kaunti ya Turkana, huamka asubuhi na mapema kutafuta maji kila siku. Wakati mwingine kazi hiyo huchukua siku nzima, ambapo inamlazimu kufanya zamu na watoto wake. Yeye ni miongoni mwa wanawake wengi wanaotatizika kupata maji safi kwenye kaunti kubwa zaidi katika jimbo la zamani la Bonde la Ufa nchini Kenya. N na wanakijiji wenzake wanachimba visima ili wapate maji safi.
Lo eudar robo ngesi anyuniyere.
Haya maji tunayapata kwa kuchimba chini kabisa na tunayatumia kwa ajili yetu na mifugo yetu. Mvua ikinyesha ndipo tunapata maji safi. Tunafika hapa karibu saa 12 asubuhi na tunabadilishana zamu kwa siku nzima. Hatuwezi tu kuja usiku. Maji ni ya kutumia nyumbani na mifugo yetu na hatuchemshi. Hili ndilo tumaini pekee la sisi kupata maji.
Wakati mwingine gari la msaada la kutoa maji huja kijijini hapo, na wanakijiji hasa wanawake na watoto wanahangaika kuchukua maji kwa zamu. Ni mchakato unaofanyika mara moja kwa wiki na hautoshi kukidhi mahitaji ya maji katika vijiji. Tangu mwaka wa 2017, ukame unaojirudia rudia umesababisha wafugaji 60,000 kuhama kwenda Uganda na nchini Ethiopia kutafuta maji. Hata hivyo basi, wataalam wanasema Turkana ina vyanzo vingi vya maji chini ya ardhi, lakini kuweza kuweka mifumo mizuri ni ghali sana, na mifumo ya mabomba, pampu na matanki ya kuhifadhi maji haifanyi kazi. Watu katika kijiji kimoja walilazimika kusafiri kwa masaa 5 ili kupata maji wakati kisima chao kilipoharibika.
Shida sana kabisa ni ya maji. Hapa maji tunapata kwa laga ya Kawalazi. Na ile kidogo hapo awali hao watu wa bodaboda sasa wenye wanachota maji huko wanakuja wanatuuzia jerikani moja shilingi 30. So kwa hiyo wakati wote tumekuwa tukikaa kwa hiyo shida mpaka sasa bado tuko na hiyo shida ya maji hiyo. Alafu tena hawa watu wetu hao wenye wanaenda kuchota maji, huwa tunatuma hata watoto wadogo wanaenda hii jerikani kidogo ya lita 5, lita 3. Hata wakileta hiyo maji kutoka kwa nini kwa laga huko haitutoshi hata. Tena ni maji ya chumvi. Na hiyo maji pia tukikunywa inasumbua kuhara, watu wana maji moto kabisa, nini maji ya chumvi. Na mpaka hata sasa bado tunategemea hii laga ndio tunapata ya maji.
Umoja wa Mataifa UN unaripoti kuwa takriban watu milioni 800 barani Africa kusini mwa jangwa la Sahara wanaishi katika mazingira yenye uhaba wa maji, ikimaanisha kwamba wana chini ya mita za ujazo 1,000 kwa kila mtu kwa mwaka. UN inasema watu 115 barani Africa hufariki kila saa kutokana na magonjwa yanayohusishwa na hali duni ya vyoo, usafi na maji machafu.
People are still relying on dark, colored, dirty water.
Bado watu wanategemea maji ya rangi machafu ambayo yanatakiwa kuwa historia angalau katika karne ya 21. Kwa hivyo utegemezi wa maji ya rangi unatakiwa ufikie mwisho, kwa sababu ndio chanzo cha magonjwa yatokanayo na maji ambayo wakati mwingine hulipuka katika eneo hili. Kuna wakati nilimpoteza shangazi yangu kwa mlipuko wa kipindupindu kwa sababu ya maji haya. Kwa hiyo ni kwa sababu ya visima vifupi ambavyo maji hayalindwi, unakuta mbwa wanakuja kunywa maji hayo, halafu asubuhi anakuja bibi mmoja na kuchota maji na kurudi nayo nyumbani. Hilo lazima libadilike, na linaweza tu kubadilika ikiwa Wizara ya Maji ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kujaribu na kufanya kazi pamoja kubuni njia ambazo wanaweza kupata maji kwa ajili ya watu.
And then in the morning, a lady comes and scoops the water, takes back home, and people drink. Not treated, not boiled.
Katika baadhi ya maeneo ya Turkana, UNICEF inatekeleza mradi wa mfumo wa maji unaotumia nishati ya jua kama sehemu mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hata hivyo basi, kwa sasa sio maji tu bali hata chakula hakipatikani kwa urahisi hivyo katika eneo hili, huku watu wakihitaji msaada wa haraka. Rais William Ruto alifanya mkutano pamoja na magavana wa kaunti zilizokumbwa na ukame siku ya Jumatatu katika ikulu ya Nairobi baada ya kuangalia malori yenye msaada wa chakula yakielekea kwenye kaunti zilizoathirika. Hapo awali, serikali ilisema inapanga upya bajeti yake ili kuhudumia chakula cha msaada. Rais Ruto anasema Wakenya milioni 3.1 kaskazini mwa Kenya wana uhitaji mkubwa wa chakula kutokana na mvua kutokunyesha ipasavyo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Hii ni Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Usalama wa chakula umekuwa ukiongezeka barani Africa katika miongo kadhaa iliyopita, na bara hilo haliko katika nafasi bora ya kumaliza njaa ifikapo mwaka 2030. Leo ni zaidi ya Waafrika milioni 256 hawana lishe bora. Kati ya hao milioni 239 wanaishi Africa kusini mwa jangwa la Sahara. Hata hivyo, kanda ndogo ya Africa Mashariki imebeba sehemu kubwa ya mzigo huu. Kulingana na shirika la chakula duniani FAO, nchi 9, Burundi, Djibouti, Ethiopia, Somalia, Kenya na Rwanda zina uhaba wa chakula. Hivi sasa ukame wa misimu mingi umesababisha kiwango kikubwa cha uhaba wa chakula katika pembe ya Africa, huku watu milioni 17.7 kusini mwa Ethiopia, Kenya na Somalia wakihitaji msaada wa haraka wa chakula cha kibinadamu.
Karibu nchi 9, na tena hapo utaweza kuongeza tena nchi ya Yemen. Hili eneo limeona ukame. Kwa sasa ile upungufu ya mvua ambaye yenye ni tegemeo la kilimo kwa hili eneo imekuwa ikiendelea kwa sehemu zingine miaka 4 sasa, kwa sehemu zingine 2, 3, na hayo sasa imesababisha hali kali sana ya ukame. Chakula kimepungua, sehemu zingine hazipo kabisa. Tena unapata sasa upungufu ya ile nguvu ya wananchi wenyewe kuwa na uwezo hata ya kununua chakula kutoka kwa soko.
Shirika la FAO limekuwa likifanya jitihada ya kuwasaidia wakazi wakati wa dharura kupitia fedha na programu za kujikimu kimaisha.
Kwanza mifugo na tena watu kupitia njia mbalimbali, kwanza hata kupeana cash transfers, tena chakula direct, na tena kwa mifugo pia. Kama sisi watu wa FAO tumejaribu sana, tumetumia pesa nyingi sana kwa kusaidia mifugo. Ile kitu tunafanya ni kununua ile chakula yenye iko na protein ya juu sana, inaitwanga range cubes. Sasa tukishachukua hizi tunapeleka, tunashambaza huko eneo zenye zimearidhika, tunapeana kwa wanyama. Hii wanyama wakikula, hata kama walikuwa karibu kufa, wanapata nguvu angalau ya kusurvive, labda watembee mpaka wafike penye maji iko, na wapate kunusurika.
Chini ya mpango wa kukabiliana na ukame wa FAO katika pembe ya Africa, dola milioni 219 zinahitajika haraka ili kutoa msaada wa haraka kwa watu milioni 4.98 walio hatarini zaidi katika jamii zilizoathiriwa na ukame. Na wazo la vita liligubika tamasha la Moscow la Addis Ababa, Ethiopia leo hii, huku kukiwa na ulinzi mkali. Idadi ndogo ya waliohudhuria, ambapo mchungaji wa kanisa la Orthodox alitoa wito wa amani na kusameheana. Tukio hilo ambalo kwa kawaida huwa na shangwe nyingi na kukutanisha watu wengi limefanyika kuadhimisha wakati ambapo Malkia wa Roma wa karne ya 4 St Helena akigundua msalaba wa mtakatifu mjini Jerusalem.
Kama wanavyofanya kila mwaka, mamia ya wachungaji, wanamuziki na waimbaji wakiwa wamevaa nguo nyeupe hukutana katika viwanja vya maji ya mkuu wa Moscow. Lakini mwaka huu hali ilikuwa tofauti kutokana na mgogoro unaogubika taifa hilo katika upande wa kaskazini mwa nchi mwa Tigray. Na mazishi ya nadra ya kitaifa yaliyozusha utata kwa ajili ya waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe aliyeuliwa mwezi Julai mwaka huu yamefanyika leo hii mjini Tokyo. Mazishi hayo ya mwanasiasa huyo maarufu wa Japan yamezusha mjadala uliosababisha mgawanyiko mkubwa miongoni mwa raia wa nchi hiyo. Mjane wa Abe, Akie Abe, akiwa amevalia vazi jeusi, aliingia katika ukumbi wa ghafla akitembea taratibu akiwa amebeba majivu ya mwili wa mumewe yaliyokuwemo katika boksi la mbao ikifunikwa na kitambaa cha zambarau na michirizi ya dhahabu. Serikali, bunge na wawakilishi wa mahakama ikijumuisha waziri mkuu Fumio Kishida walitoa hotuba za salamu za rambirambi. Dazeni za viongozi wa kigeni walikuwa miongoni mwa watu 4,300 waliohudhuria pamoja na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Mwili wa Abe ulichomwa mwezi Julai baada ya mazishi kufanyika jijini Tokyo siku kadhaa baada ya kuuawa wakati alipokuwa akihutubia mkutano wa kisiasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC, na sasa Kenneth Bwire anatusomea mkusanyiko wa mengineyo duniani leo.
Picha zilizochapishwa hii leo na Wizara ya Ulinzi ya Russia zinaonyesha wanajeshi wake wa akiba wakiwasili katika kambi ya mafunzo wakiwa wamevaa sare za kijeshi. Wakosoaji wamesema kwamba wengi wa wanajeshi hao wametolewa katika sehemu za mashambani kama Siberia na sehemu za kaskazini zenye watu wa akiba na walio wachache katika hatua ya kuzuia maandamano ya kupinga hatua hiyo ya kijeshi yanayotokea mijini hasa katika mji mkuu wa Moscow. Utawala wa Moscow ulikiri Jumatatu kwamba makosa yalifanyika wakati wa kuandikisha wanajeshi wa akiba ili kuwapeleka kupigana vita nchini Ukraine na kwamba hakuna maamuzi yamefikiwa ya kufunga mipaka ya Russia kuwazuia raia wake kutorokea nchi jirani. Rais wa Russia Vladimir Putin alitangaza wiki iliyopita kwamba wanajeshi wa akiba 300,000 watapelekwa Ukraine kupigana. Tangazo hilo lilipelekea raia wa Russia kuanza kukimbia nchi yao wakielekea nchi jirani. Zoezi la kupiga kura ya maoni linatarajiwa kukamilika hii leo katika sehemu zinazoshikiliwa na Russia ndani ya Ukraine. Wapiga kura wanafanya uamuzi iwapo sehemu hizo zinastahili kuwa chini ya uongozi wa Russia anavyotaka Rais Vladimir Putin. Tume ya uchaguzi ya Russia imesema kwamba vituo vya kupiga kura vimefunguliwa katika mji mkuu wa Moscow kwa wakazi wa sehemu hizo walio nchini Russia kupiga kura. Vituo vya kupigia kura pia vimefunguliwa katika miji mingine ya Russia. Kimbunga kimepiga magharibi mwa pwani ya Cuba ambako zaidi ya watu 50,000 wamehamishiwa sehemu salama. Kimbunga hicho kimetabiriwa pia kuwasili pwani ya magharibi mwa Florida baadaye wiki hii. Kimepiga Pinar del Rio nchini Cuba mapema Jumanne ambako maafisa walitumia kila namna kulinda mashamba ya tumbaku dhidi ya uharibifu, huku watu wakihamishiwa katika vituo 55 vya kuishi kwa muda. Watu 38,219 wamehamishiwa sehemu salama kufikia sasa, 35,726 wakiwa wanaishi na marafiki. Kituo cha kutabiri vimbunga nchini Marekani kimesema kwamba kimbunga hicho kinaweza kupiga Florida kikiwa na urefu wa futi 14. Na maafisa nchini Vietnam wanaendelea kuwahamisha zaidi ya watu 800,000 huku dhoruba kali iliyopewa jina Noru ikitarajiwa kupiga eneo la kati la nchi hiyo. Watu wanaoishi karibu na pwani ya nchi hiyo ambapo dhoruba hiyo inatarajiwa kupiga wameamrishwa kuondoka na kwenda sehemu salama. Shule zimefungwa na shughuli zote kama matamasha ya umma kufutwa. Amri ya watu kusalia nyumbani kwao imetangazwa katika mkoa wa Nam. Safari za ndege zimeahirishwa na usafiri wa treni kusitishwa hadi dhoruba hiyo itakapomalizika. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Vietnam imesema kwamba dhoruba hiyo itaambatana na upepo unaovuma kwa kasi ya kilomita 180 kwa saa na inatarajiwa kupiga Vietnam mapema Jumatano.
Ni siku ya Jumanne na tunayo makala ya afya. Magonjwa ya monkeypox na COVID-19 yameongeza mwamko duniani kote juu ya magonjwa ambayo yanatokea kati ya wanyama na binadamu.
Serikali ya Uganda imejenga maabara inayofuatilia magonjwa hayo katika mbuga za wanyama ambapo jamii nyingi zilizo hai zinaishi karibu na wanyamapori. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Ndani ya hifadhi ya Mwea kuna maabara hii mpya ya uchunguzi na utafiti katika mamlaka ya wanyamapori Uganda. Ni maabara ya kwanza ya aina yake katika eneo hilo. Kituo hicho kinafuatilia matukio na hatua za awali za tahadhari kwenye mfumo wake kuhusiana na maambukizi yanayosambaa kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama.
Uwezo wetu wa kuchukua sampuli na kupima sampuli za magonjwa ulikuwa mdogo. Mara nyingi sana, kama tusingeweza kupata msaada kutoka kwa taasisi ya utafiti wa virusi nchini Uganda mjini Entebbe, tungelazimika kusafirisha sampuli hizi nje ya nchi ili kuweza kubaini tuna ugonjwa gani. Kwa hiyo tulishirikiana na wadau wetu kutoka Marekani wanaoitwa DTRA, walijitolea kutusaidia kujenga maabara ya Biosafety Level 2 ambayo imejengwa Mwea. Maabara hiyo hivi sasa inafanya kazi.
Milipuko ya COVID-19 na monkeypox imeibua wasiwasi miongoni mwa wanasayansi kuhusu kujirudia kwa magonjwa ya kuambukiza kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama maarufu kama zoonotic. Kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani CDC kinasema zaidi ya nusu ya maambukizi yote ya binadamu kama vile malaria, Ebola na SARS yana asili ya zoonotic. Maabara hiyo mpya inafuatilia magonjwa ya zoonotic katika hifadhi za taifa ambapo jamii nyingi zilizo hai zinaishi karibu na aina mbalimbali za wanyamapori, kama anavyosema mwanabiolojia Gloria Akurut.
Uwezo wa maabara hii kwa sasa uko katika aina tatu. Moja, tunaweza kufanya utambuzi. Mbili, tunaweza kufanya vipimo au mbinu za kisayansi zinazotumika katika uchunguzi. Ndiyo maana tunapanua mfumo wa uchunguzi wa majanga yenye utata, hasa kwa ajili ya wanyamapori. Na kisha tunafanya utafiti na tunafanya utafiti katika vimelea vya bakteria, vimelea vya protozoan. Tunafanya pia utafiti katika vimelea vya virusi. Tunafahamu kuwa jamii zinazozunguka eneo, hususan katika hifadhi hii, zinajihusisha na ulaji wa wanyamapori. Kama mtu akila mzoga ambao hajui chanzo cha kifo kwenye mzoga huo, hiyo ni hatari kwao, kwa sababu hawajui nini kimesababisha kifo kwa mzoga. Je, kama ni vimelea ambavyo vina nafasi kubwa kupoteza maisha yako pia, hapo inakuwaje?
Maabara hiyo imekuwa na shughuli nyingi tangu ilipofunguliwa miezi michache iliyopita.
The burden in wildlife.
Tatizo kwa wanyamapori huwa linatumbukiza mifugo hatarini na kisha kwa binadamu. Mfano mmojawapo ni mtalii aliyefariki kutokana na virusi vya Marburg kwenye pango. Hivyo tunafanya utafiti wa kufuatilia popo walioko pangoni, kuona ni umbali gani wanahama kutoka pangoni kwenda vijijini, ili tuweze kuwafahamisha watu kwamba licha ya kwamba popo hawa wanakuja kijijini kwako, lakini wanabeba ugonjwa fulani ambao unaweza kuwa na madhara kwa afya yako.
Wataalamu wanasema wakati ongezeko la idadi ya watu likisambaa katika maeneo ambayo hapo awali hayakusumbuliwa na wanyamapori, hatari ya maambukizi kati ya wanyama na binadamu inaongezeka. Wanasema magonjwa matatu kati ya manne mapya au maambukizi yanayojitokeza kwa watu yanatokana na wanyama. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, ni hayo tu kwa leo. Naitwa Mary Mgawe, lakini nikusihi sana unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na matangazo mengine ya televisheni na redio pia. Sekunde chache kutoka sasa matangazo yetu yatakuwa yanaanza na kule utaweza kusikia yale yanayoendelea ulimwenguni. Siku ya kesho ni Jumatano, ambapo katika sehemu yetu ya pili kama kawaida tunakuwa na matangazo ya biashara na teknolojia. Usiache kututazama. Tuonane kesho panapo majaliwa.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.